وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ndio fresh.
نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة
Kuna tatizo
وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة،
katika hii msikiti basi.
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika wasia ambao mnastahiki na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka kwa hakika hakuna mafanikio kwa binadamu, bali hakuna mafanikio kwa viumba Mwenyezi Mungu wote iwapo wataepukana na jambo hilo la kumwogopa yeye, kuweza kuchunga kabisa kabisa heshima aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Adh-Dhariyat, miongoni mwa watu ambao walikosa kufahamu heshima ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, katika sura hiyo tulikuta kuna ugeni maalum ambao ulikwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, kafika pale, lakini ugeni huu kwa hakika maksudi ulikuwa unakwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam, juu yake amani, lakini wakapita kwanza kwa mzee Ibrahim alayhi salam kumjulia hali pale
Mesha hadi hata sio
na kumpa bishara kwamba yeye atazaliwa mtoto alim, mtoto ambaye atakuwa na elimu kubwa kabisa ya kumtambua Allahu jalla jalaluhu, elimu ambayo atakayekuwa hana elimu hiyo ni kwamba yeye atakuwa ni mjinga mkubwa mno kabisa kabisa,
shida ni nini? Naona kama hii system yake inakuwa hii system yake nafikiria hii hapa ya picha.
hata kama atakuwa na cheo namna gani, kwamba yeye ana cheo fulani, ana certificate iliyokuwa nzuri sana, lakini ilipokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, huyo anahesabika kwa hakika ni mjinga kabisa. Ugeni ukafika pale, ukafika kwa mzee Lut alayhi salam. Hatimaye baada ya yote yaliyotokea, akamwambia sisi bwana, kwa hakika tumepelekwa kwa watu ambao mujrimina, hawafahamu heshima Mola wao aliyowekea hapa duniani. Allahu jalla jalaluhu amesema mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na binadamu isipokuwa ni kwamba lengo moja, waweze kuniabudia mimi. Tukaenda zetu katika sura hiyo mpaka tukafika aya nambari 27, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza nyumba nyingine kabisa. Tumetoka katika Baitullah Ibrahim na tukaingia katika Baitullah Lut. Sasa tunaingia katika mmoja miongoni mwa nyumba nyingine za nubuwa. Bado tunaishi katika nyumba za utume tu, Waislamu kutegemea ambazo za dunia na kwao katika majumba yao.
Na kuhusu nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, ikumbuke habari yake kwa kila kabisa, kila watu ambapo wanapitia Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura tofauti habari ya nabii huyu, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Hivi arsalnahu ila Firauna, ikumbuke habari wakati ambapo sisi huyu tulimtuma kwa Firaun bisultani mubin, tena kwa hoja zilizokuwa za wazi sana. Na kabla kuendelea mbele katika habari yake hii kuhusiana na mjadala baada ya kufika kwa Firaun alayhi laana, haya mambo kwa hakika yasijaonekanika kwamba ni mambo ambayo ya kupita na kupituka tu basi, hana maana yoyote kabisa. Hapana. Kwa nini tutazungumzia kidogo kuhusiana na habari za nabii wa Mwenyezi Mungu Musa wakati anatoka kwake Madian, anatoka kwake Sham, anaelekea sasa Misri ambapo kuna agizo maalum ametumwa kule na Mola wake ende akaonane na Firaun alayhi laana. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika, laqad kana fi qasasihim ibratun, usione tunataja habari zao hawa, kwa hakika imekuwa ni katika habari zao, katika visa vyao manabii hawa, ibratun liulil albabi, kuna mazingatio makubwa mno, lakini kwa watu maalum, watu wenye kutumia akili zao. Ma kana hadithan yuftara, ni masimulizi ambayo yanazuliwa maskani, watu waburudishwe katika maskani hizo, nani atacheka zaidi? Hapana. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni ukweli mtupu ambao uko mbele yake. Wa tafsila, na upambanuzi kabisa kabisa, kulli shay'in, wa kila kitu, wa huda. Na katika visa kama hivi, kama tulivyoona katika kaumu Lut, jinsi ya vile ambapo malaika walitumwa maksudi kwenda kuangamiza watu wao kwa mawe ambayo yamechongwa kuondoka motoni kule, mali tolewa kule, yamechukua alama na jina la kila mhusika wa jiwe hilo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni. Wakaambia malaika, hili itakuwa la fulani na hili la fulani, nendeni katika mtaa fulani kwa Nabii Lut, mwende mkaangamize. Kama tulivyokuta hizi mambo, kwa hakika alam nuhlikil awwalina. Wanadamu kwa nini wanaleta jeuri? Kwa nini ufedhuli mwingi kabisa? Kwa nini hawana habari na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an al-Karim? Kwani sisi hatuangamiza watu waliotangulia mwanzo? Thumma nutbi'uhum al-akhirina, kisha kwa adhabu namna kama hiyo tunawafuatishia walio baadaye wengine kadhalika, namna kama hiyo. Nafalu bilmujrimina, tunafanya kwa kila aliyekuwa mwovu tutamchanganya katika adhabu kama hizo. Basi visa vyo hivi kwa hakika, ma kana hadithan yuftara, hazikuwa ni masimulizi ambayo labda anazuliwa tu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa huda. Ndani ya visa kwa hakika mnapatikana uongofu maalum kwa watu wenye akili, kwa sababu atapata mtu kabisa kujirekebisha kwamba wenzake wamefanya namna kadhaa na akaadhibiwa namna hii, basi kwa hakika yeye anapata mwelekeo pale kwamba njia ile waliojikwaa wenzake yeye asijikwae. Wa rahmatan, lakini pia ni rehema kubwa mno kabisa, anapata rehema mtu liqaumin yu'minuna, lakini kwa watu ambao wenye kuamini mambo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Surat Yusuf aya nambari 111. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam baada ya kukaa Madian miaka mingi tangu alipoondoka Misri, baada ya kukua akatoka katika jamaa wa Firaun upesi kabisa. Bunge limepangwa kabisa mle ndani kwamba Musa atafutwe au auawe. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa, akatoka mtu mmoja katika grupu lile, katoka kwenye kikao cha bajeti cha ndani kabisa, kikao cha siri. Alipomwona Musa, innal malaa ya'tamiruna bik liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihina. Musa, sasa hivi naomba uamshe, kwa sababu bunge tayari zimeshapanga ni kwamba kutafute wewe wakuue, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo Musa wakati ule akatoka akakimbilia katika miji ya Madian, miji ya Sham huko.
Akakaa huko anachunga mbuzi kabisa kwa muda mrefu, na akawa kule. Wamufasiri wengine wakasema kwamba walikuwa kwa mzee Shuaib, lakini wengine wakasema hapana, hakika sio hivyo. Thumma staqa, kisha akaja akapenda sasa liahlihi, kwa jamaa zake waliokuwa Misri. Lifaarada ziyaratahum, akataka awatembelee kabisa kabisa jamaa zake Nabii Musa alayhi salam, arudi sasa Misri. Fi biladi Misra, akataka kaondoke pale Madian muda mrefu, hakika amekaa kule mpaka amepata mtoto na pengine amepata watoto. Basi akataka ziarata ahlihi, kuwatembelea ahlihi, kuwatembelea jamaa zake fi biladi Masra, akatembelea jamaa zake katika mji anaondoka zamani kabisa tangu alipofukuzwa kule. Fasara bi ahlihi, hapo Mwenyezi Mungu anamwandaa mja wake ende akampe maneno adhumu. Sasa ampeleke kwa mmoja katika majabari na mutakabbar, utakabbar kulikuwa kubwa mno. Fasara bi ahlihi, akaondoka na mkewe na jamaa na watoto wake usiku ule, fi lailatin mudhlima, akiwa anapotembea kabisa usiku wenye kiza kikubwa mno, barida, usiku uliokuwa na baridi kali. Wa ma'ahu waladahu, na akiwa amewakamata watoto wake, wa ghanam, huku akiwa na mkewe wanawe, halafu pia bado ana wanyama kabisa mwenyewe amechukua. Qad istafadaha, wanyama hao aliwapata fi muddati maqamihi fi Madian, wakati ule muda wa kusimama kwake akiwa yuko Madian, muda wa kuishi kwake kule. Wa bainama huwa fi tariqi, wakati wa njiani Nabii Mwenyezi Mungu Musa anaandaliwa sasa kupewa utume kwenda kwa Jabari Firaun alayhi laana. Wa bainama huwa fi tariqi, wakati kwa njiani Nabii Mwenyezi Mungu Musa fi tilka al-lailati al-mudhlima, katika usiku huo ambao wenye giza, albarida, usiku uliokuwa na kiza, uliokuwa na baridi, allati arada Allahu, usiku ambao Mwenyezi Mungu ametaka kwa mja wake. Hapa katika darasa hii ya leo huenda ukachukua faida kubwa mno kabisa, ukajiona kwamba na wewe kila wakati unasema uiambie nafsi yako, inna ma'iya rabbi, hakika mimi yuko naye, niko naye Mola wangu, sayahdini, atanielekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri kwa hakika. Usivunjike moyo katika darasa hii, huenda ikakuondoa katika sehemu ambayo ulio, ikakupa katika sehemu moja, ikakukuza katika nguvu ya imani. Allati, usiku ambao arada Allahu li Musa, alitaka usiku huo kwa Mwenyezi Mungu kwa Musa alayhi salam, juu yake amani, karamatahu, kumtukuza na kumpa makarama makubwa mno, kumpa heshima, wabtidaahu fiha binubuwatihi, na kuanzia katika usiku huo ndo kwanza anaanza kupewa utume wake Nabii Musa. Kule anakoelekezwa hana habari kabisa, yanamjia tu mawazo kabisa kwamba sasa muda ushakwenda, nimeona kabisa kabisa nikawatembelee jamaa zangu, nimewahama muda mrefu. Yanamjia tu mawazo, hajui kwamba kule kuna mighnatisia alghaibi, kuna sumaku ya siri yajidhibuhu, inamvuta kwenda zake Misri, mwenyewe hana habari. Bas taha Musa alayhi salam, wakati yuko njiani anakwenda sasa Misri kwa miguu, basi akapotea kabisa Nabii Mwenyezi Mungu Musa maali, pamoja na jamaa zake, mke wake, mtoto wake, fi tariki, akapotea njia kabisa, hatta lam yakun, mpaka akawa sasa Musa hajui usiku wenye mvua, usiku uliokuwa na kiza totoro, usiku wenye baridi kali. Lam yakun yadri, akawa Musa sasa hajui aina yatawajjahu, wapi aelekee. Kisha potea, ni miaka mingi kabisa amekwenda. Wala yatahadda ila suluki walam yatahadda ila suluki, wala hakupata njia ya kuweza kufuata katika mtaa ule, katika maeneo yale. Wakanat zawjatuhu, na akawa mkewe sasa la kutisha zaidi, anataka usiku kabisa radi Zinatoka kwa wakati ule, kiasi ambacho si rahisi kabisa kabisa binadamu kwa wakati huo akiona vigondo vya radi vinanguruma, mvua kali, giza totoro, hakuna msaada kabisa. Wakati mwingine kwa hakika mtu anakuwa anakimbia, anajiingiza katika majumba, anajificha. Wengine hata yuko nyumbani, umwesa ukipiga tu, radi ikipiga tu, anajitoleka kabisa mtunguli mtu. Nabii Musa akiwa yuko njiani kabisa, akiwa yuko na watoto wake na wanyama kabisa na mkewe hamila, mkewe sasa akiwa ni mjamzito, fa akhadha talaq. Sasa ikaja habari sasa kwamba aweze kujifungua, uchungu kampiga kabisa. Fi tilka lailati almudhlima, katika usiku ambao wenye giza, albarida, usiku uliokuwa na baridi, allati, usiku ambao amaha almatar, ulioelewa na mvua, mvua inanyesha kwa wingi, waradu, na radi zinavuma kwa wingi kabisa, walbarq, na umwesa wa kuweza kunyakua macho binadamu. Wa arada Musa alayhi salam, na akataka Musa juu yake amani, an yashtaghila, kushughulika na mambo mengine, falam yastati ila dhalika sabila, hakuweza kabisa kabisa. Kila faarada Musa, akataka Musa an yash'ala nara, kuwasha moto pale pahala, angalau mkewe aweze kupata angalau ujoto kidogo, aweze kujisaidia pale alipo hataabani kabisa. Falam yastati ila dhalika sabila, hakuweza njia yote kabisa. Mvua inakuja bwana, hawana sehemu ambayo labda pengine wataweka hema wajifiche na mvua ile, kama walikuwa na kitu cha kuwashia moto kitaroa kabisa. Wa bainama huwa kadhalika, wakati yuko katika hali hiyo anahangaika sasa, mume, watoto wako pale, wanyama wako pale, mke yuko pale na mtoto mdogo kabisa. Wa bainama huwa kadhalika, alipokuwa katika hali hiyo, anasa wa absara min janibi turi nara, akaona sasa upande fulani kabisa kuna kitu kama moto fulani unawaka, akaona moto fulani, fahasibahu nara, akaudhania ule ni moto kabisa. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mkasa huo, Mwenyezi Mungu anasema wa hal ataka hadithu Musa, je, Muhammad, katika maisha yako kukaa kwako Maka kuna mtu yeyote labda akakusimulia habari kuhusiana na nabii wangu Musa? Imekujia habari yoyote, masimulizi yoyote kuhusu nabii wangu Musa? Raa naran, kumbuka basi wakati alipoona nabii huyu moto, faqala lahu ahlihi, akasema kuambia watu wake, imkuthu, kaeni hapa kwanza, niende mimi peke yangu, inni anastu nara, mimi ninahisi naona alama fulani ya moto, la'alli atikum minha biqabasin, huenda kama ni moto mtauletea mimi kijinga fulani, na sisi tutapata sisi kuwasha moto hapa, au ajidu ala nari huda, au kule ninakokwenda kule mtapata mtu wa kunielekeza katika njia. Tushapotea, tuko mwituni, hatujui wapi twende usiku huu. Basi naomba kwanza mpumzike, msubiri kwanza. Wataqaddama Musa alayhi salam, Musa akaondoka akaenda kabisa, akawacha wafuasi wake, akaacha hali zake. Walamma wasala qariban min jabal tur, wakati alipofika karibu kabisa na mlima Tur, fi wadi, katika bonde fulani, ismuhu, jina la bonde hilo Tuwa, linaitwa Tuwa. Raa nuran adhima, akaona sasa nuru kubwa mno kabisa, mutaaddu min alai samai, ikiwa imeanza kuondoka pale kutoka mbinguni juu, ila shajarati adhimati, mpaka imefika kwenye mti mmoja mkubwa mno kabisa, khadra, mti ambao una kijani kibichi. Hunaka, wakati huko huko, fatahayara hunaka Musa, Musa kufika pale akaelewa, hajui afanye nini, yuko peke yake kabisa, watu wake ashaacha mbali, masafa mbali kabisa, na yeye alikwenda kule usiku totoro kabisa, hakuna msaada wa mtu yoyote kabisa katika binadamu. Pahala pale kwa hakika, Mwite Mwenyezi Mungu akasimulia mkasa huo, akasema falamma ataha, alipoendea sehemu hiyo, nudiya ya Musa, akaitwa ewe Musa, inni ana rabbuka, hakika hapana pengine vyovyote, sita wala kitu gani. Inni ana rabbuka, mimi kwa hakika ni Mola wako. Fakhla na alaik, vua kwa hakika viatu vyako, hapa umeingia katika sehemu moja ambayo mtakatifu mno. Innaka bilwadi almuqaddasi, hakika wewe uko katika bonde ambalo lililotakaswa, Tuwa, likiwa linaitwa Tuwa. Hapa uko katika maeneo mengine kabisa, vua viatu vyako. Wa ana ujue ya kwamba mimi kwa hakika ikhtartuka, nimekuchagua. Fastami lima yuha, kuanzia sasa kuwa makini kabisa kwa yale ambayo yanazungumzwa katika wakati huu unapewa wewe, kuwa makini kupokea. Innani ana Allah, nachokueleza kwa hakika hakuna mwingine, mimi ni Allahu, hakuna mwabudiwa mwingine zaidi yake. La ilaha illa ana, hakuna mwabudiwa mwingine zaidi yangu. Fa'budni, niabudu mimi. Wa aqim salata dhikri, nasimamisha ibada ya sala kwa ajili ya kunitaja mimi. Thumma qala lahu maulana, ikisha baada ya hapo akasema kumwambia Mola wetu aliye mtukufu, taskina liqalbihi, kuweza kumtuliza moyo wake kabisa, asipanike, asiingie woga kabisa, kwa sababu sio jambo la kawaida kuenda katika maeneo ya porini halafu ukaona sehemu kuna taa, kufikia pale unaitwa jina lako fulani, bila shaka utasema hawa majini kabisa, na sasa hivi sitoki wala siponi hapa leo. Basi Mwenyezi Mungu Mola wake akamuita kabisa kwa ajili ya kumtuliza, liqalbihi, kuutuliza moyo wake. Wama tilka biyaminika ya Musa, kwani Musa katika mkono wako hasa nahisi kwamba una bakora, lakini hujui kabisa kabisa bakora hiyo umekamata kitu gani. Wama tilka biyaminika ya Musa, hebu niambie kwa hakika Musa, una habari gani? Una nini katika mkono wako? Qala Musa akajibu, hajui lolote katika bakora ile, yeye anahisi amekamata jiti tu. Qala hiya asaya, akasema hii kwa hakika ni bakora yangu mimi, atawakkau alaiha, najisaidia katika shida zangu, wakati nitakwenda mimi najisaidia katika kuitumia bakora hiyo. Wa ahushu biha ala ghanami, na pia wakati mwingine mimi napobolea majani kwa ajili ya wanyama wangu wale. Walia maaribu ukhra, mbali ya hayo nazo shida za nyingine natumia katika bakora hiyo. Faamarahu taala, Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake an yulqiya al-asa, aidondoshe chini kabisa bakora ile. Qala lahu, akasema kumwambia, wa an alqi asaka, hebu dondosha bakora yako hiyo chini. Falamma raaha Musa, alipoiona bakora baada ya kudondoka chini, tahtazu, inaanza kutikisika sasa, bakora inaanza kwenda sasa kama nyoka, kaannaha jannun, utaidhania bakora imekuwa ni nyoka sasa, inakwenda kama vile anavyokwenda nyoka. Walla Musa kuyaona yale hajayaonapo kabisa katika maisha yake. Usiku ule yuko peke yake kabisa, akiondoka pale kama karibu na nyoka yule, hali zake ashawaata katika porini kabisa, mvua kali, radi kali, kiza totoro, watasaidiwa na nani? Basi kuyaona yale Nabii Musa, walla alikimbia kabisa kabisa, mudbiran, akiwa anakimbia kwa haraka, wala yuaqib, wala hakaangalia kabisa kabisa nyuma. Kwa wakati huo labda visigino vinaweza kugonga kisigino kinaweza kugonga kisogo hichi kwa sababu mwendo mwingi na uga mwingi uliokuwa nao. Fanadahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Mola wake akamwita Musa. Hapana, kamtuliza kabisa. Ya Musa, kambe Musa, aqbil wala takhaf, hapana, rudi uliko unakokwenda huko, elekea kwenye bakora hiyo, wala usiogope lolote kabisa. Innaka minal aminin, hapa uko pahala pengine kabisa.
Yule ambaye atakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amina min alhayati, huyu mtu anakuwa amepata amani katika maisha. Wa amina min adhabi llahi, na amekuwa na amani kabisa katika adhabu zote kabisa kabisa, katika binadamu hata kama atakusanyika, basi yeye wanakuwa hawampati kabisa mtu huyo. Nasema ya Musa aqbil wala takhaf innaka min al-aminin. Farajaa Musa, kusikia tamko hilo ilibidi arudi. Falamma rajaa, aliporudi kwa hakika, amarahu taala, akamwamrisha Mola wake an yamsika, aikamate bakora, joka la kwenda, anaambiwa kamata hiyo. Falamma wadaa yadahu alayya, alipoweka mkono tu kwenye bakora ile, kwenye nyoka yule, basi kwa hakika adat bakora ikarudi katika uhali, nyoka akarudi katika uhalisia wa ile bakora yenyewe. Mwenyezi Mungu akamwambia qala khudha wala takhaf, ichukue, mchukue nyoka huo au bakora hiyo, wala usiogope. Sanuiduha sirataha alula, sisi tutamrejesha katika hali yake ya mwanzo. Tayib, amesema mshairi, na huyu ajulikana kwamba ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya si kwamba labda pengine makarama kama haya si kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu ameyafunga kwenye kitabu kwa manabii tu, kwa masahaba tu. Hapana, hata na wewe Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha mambo ukastaajabu katika usingizi wako. Mimi kweli naona habari kama hizi? Naam, naam, inatokezea kwa hakika, kwa sababu hichi kitabu likulli man amana billahi wal yawmil akhir, kinamsaidia kila anamwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, ataziona khawasi zake kama atakamatana na maneno haya, ikiwa yuko makini kabisa. Anasema mshair, lal amru amri, amri si yangu mimi mwenyewe kabisa, wala tadbiri, wala mipango kabisa si yangu mwenyewe, wala shughulu lati, wala katika mambo ambayo tajri bitaqdiri, yanapita kwa mipango yangu na utaalamu wangu nilokuwa nao. Hapana, li khaliqun, mimi ninaye muumbaji, raziqun, ambaye ananiruzuku mimi, ma shaa yafalu bi, alitakalo Mwenyezi Mungu kwangu ndo afanyalo. Ahata bi ilmuhu, elimu yake imezunguka kwangu, min qabli taswiri, tena kabla ya mimi kumtia sura. Hadha huwa nabiyullahi Musa, huyu ndiye nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Ametoka pale Misri kwa ajili ya kukimbia, anarejeshwa tena Misri. Asa an takrahu shay'an, huenda baadhi wakati binadamu kamlichukia jambo, wayaj'alu Allahu fihi khairan kathira, akaweka Mwenyezi Mungu katika jambo hilo kheri nyingi. Huenda mkachukia kufukuzwa pahala. Maana Nabii Musa alikuwa katika kasri la Firauna, anakula atakacho na anavaa atakacho. Pengine inaweza ikamjia binadamu, kwa nini amefukuzwa katika hali ile? Anapokwenda hamjui, akaanza maisha upya, huenda akalichukia, lakini kumbe kule anapokwenda ni kwenye kheri zaidi. Mwenyezi Mungu kuna mambo amemwandalia. Baada ya mazungumzo baina ya Mwenyezi Mungu na Musa alayhi salam, wakati statement zinakwenda kabisa kabisa kati ya mja wa Allah na Mola wake nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, ilibidi sasa kutokana na ladha ya mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mazungumzo ya Mwenyezi Mungu kwa hakika yana ladha yake. Ndio maana msomaji anaposoma maneno hayo, wakati mwingine anakuwa stahimili kabisa, inafika wakati anatoa machozi, analia kabisa. Na kama anaswalisha, wakati mwingine zinaweza zikachukua sekunde kadhaa, hajaendelea bado, kuku tu analia kwa sababu ya maneno Mwenyezi Mungu alivyomvuta kabisa. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini walivyo kabisa, anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hushtuka kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposoma aya zake Mwenyezi Mungu kwao, zadatuhum imana, imani yao kwa hakika.
Inakuwa inazidi kabisa. Kwa maneno hayo, takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinalainika kabisa kabisa nyoyo za wale ambao wanamuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi dhalika huda llahi, huo ni uongofu Mwenyezi Mungu, yahdi bihi man yashau, anampa mtakaye. Bas baada ya hapo, wabainama huwa yukallimuhu rabbuhu, na wakati ambapo Musa sasa anasemeshwa na Mola wake, ishtaqa ila ru'yati rabbihi, hapa alitamani kabisa kabisa kwa mazungumzo yalivyokuwa mazuri kabisa, aliona itakuwaje mimi nisikie sauti tu, ilibidi apende kabisa kabisa amuone mzungumzaji kabisa, namna vile ambavyo anazungumza na kwa ndani kabisa. Basi ishtaqa ila ru'yati rabbihi, alitaka kabisa kabisa kumuona Mola wake. Faqala, akasema rabbi, Mola wangu, arini anzur ilaik, naomba unionyeshe kabisa kabisa nikuone, niangalie kabisa jinsi ya vile ambavyo unazungumza, nataka nikuone kabisa. Qala, Mola wake akamjibu, lan tarani, mtumwa wangu, mtumishi wangu, mja wangu, hilo jambo haliwezekani kwa hapa duniani. Macho yako hayawezi kustahimili hata mwangaza wa tochi ambayo imetiwa betri mpya. Macho yako hayastahimili kabisa kuona mwangaza hata wa tochi ya simu, hayawezi kabisa kabisa macho yako. Lan tarani, kwa hivyo kwa hapa huwezi kuniona, lakini ili nikukineshe mtume wangu. Walakin ndhur ila aljabal, lakini angalia kwenye mlima. Fa in istaqarra makanahu, iwapo mlima utatulia kabisa kabisa, fasawfa tarani, basi mimi utaniona. Kama mlima ule utastahimili kabisa kubeba uzito wa utukufu utakaoweka pale, basi naam, na wewe utaniona kabisa, hauna wasiwasi. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Qala Muhammad ibn Ishaq, tuhai kidogo tuje kwa mmoja katika wanafunzi wa masahaba tabi'in jalil, anasema hadathani ba'du, wamensimulia mimi baadhi wale ambao man la attahim, mimi kabisa kutokana na walivyo na uchamungu waliokuwa nao, mimi sidhani kama wanasema uongo, si watuhumu hivyo. Ni walimu wangu nimesoma kwao. Qala Allah, anasema katika masomo aliyosoma yeye, amesema Mwenyezi Mungu, ya ibna Imran, kumwambia mtoto wa Imran ambaye ni Musa, ewe mtoto wa Imran, innahu, katika kuichambua aya hii ni kwamba mambo yalivyo, la yarani ahadun fayahya, hawezi kuniona kabisa kabisa katika binadamu akaweza kupata uhai, mimi hawezi kufanya hivyo. Qala Musa, Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, la sharika laka, unajua mimi kwa hakika wewe huna mshirika kabisa. Inni an araka, lakini hakika yangu mimi kama nitakuona hapa duniani, wa amut, na nikafa mimi, ahabu ilayya, hili jambo kwa hakika linapendeza zaidi kwangu, min an la araka, kuliko kabisa kabisa nisikuone Mola wangu, wahya, nikawa na uhai. Rabbi atmim alayya naaimak, na kuomba Mola wangu nitimizie neema zako, wa fadlaka wa ihsanak, na fadhila zako na ihsani yako, na kuomba leo hapa hapa, hakuna kwenda kwingine, hapa siachii. Nakuomba Mola wangu unionyeshe kabisa kabisa, nakuomba nikubalie bihadha alladhi as'aluka, kwa ile ambalo ninakuomba mimi, wa amutu, achilia mbali nife mimi. Ala athari dhalika, juu ya tokeo hilo watu waliosoma habari kwamba yuko katika viumbe Mwenyezi Mungu, alipokuwa anazungumza naye alitamani amuone, alipomuona akaja akaondoka duniani. Natamani kabisa nikupata jambo hilo, wacha watu wajisome habari zangu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema na yeye, lamma raa Allahu, basi Mwenyezi Mungu alipoona kabisa arrahimu, aliye na huruma nyingi, bikhalqihi, alipoona kabisa kabisa kiumbe wake, min hirsi Musa, katika pupa aliyokuwa nalo Nabii Musa, ala an Masalahu, ili kumpa juu ya kumpa maombi aliyoyaomba. Qala, basi naam, Mwenyezi Mungu alimkubalia mja wake, akasema kumwambia yeye, intaliq, haondoka hapa ulipo, hakika fandhur ila alhajar, nenda kabisa mpaka kwenye mlima alladhi fi rasi aljibal, tazama mlima uliokuwa yuko juu juu kabisa kule. Fajlis alayhi, ondoka nenda kakae kitako juu. Fa inni muhbitun alayk, kwa sababu mimi nitaleta kabisa kabisa juu yako wewe jundi, majeshi yangu. Fafaala Musa, Musa jambo hilo akalifanya kabisa wakati anazungumza na Mola wake. Falamma stawa, anafurahi kabisa kabisa, ashaambiwa nenda juu kabisa ili kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu, nenda juu kabisa. Kaenda Musa kakaa kitako juu, kafurahi kabisa. Falamma stawa, alipokaa vizuri kabisa Nabii Musa anasubiri nini Mwenyezi Mungu atampelekea pale. Arada Allahu ta'ala alayhi junudahu, Mwenyezi Mungu akampelekea sasa majeshi yake saba samawati, majeshi yaliyo ya mbingu saba yote. Faamara malaikata samai dunya, akaamrisha sasa malaika wa mbingu ya dunia, an yaaridu alayhi, wende kabisa kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Famarru bi Musa, wakapita kabisa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Walahum aswatun, wakiwa wenyewe malaika hao na sauti murtafi'atun bitasbihi, zikiwa sauti hizo zimenyanyuka kabisa, huku wanasema subhanallah, la ilaha illa Allah. Malaika wakiwa wanakwenda kwa namna hiyo kwa sauti rad ashadidi, tena sauti hizo zinatoka kama vile radi zilizokuwa kubwa mno kabisa. Thumma amara malaikata, ikisha Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wengine as-samai thaniya, wa mbingu ya pili, an yaaridu ala Musa, wapite kabisa kwa Nabii Musa, waende pale. Fafalu, wakafanya hivyo. Famarru bihi, wakapita kabisa kwa Nabii Musa, ala alwani shatta, wakiwa na rangi kabisa malaika hao tofauti. Rafi'i dhu wujuhin, malaika wakiwa na nyuso kabisa tofauti, wa ajniha, na wakiwa na mbaa kabisa. Minhum, miongoni mwa malaika hao alwanul aswad, wakiwa na rangi zilizokuwa nyeusi. Rafi'i aswatahum bitasbihi, wakiwa wananyanyua sauti zao kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa kuyaona yale, fafazaa Musa alayhi salam, pale Musa sasa woga ushamuingia, anafadhaika, hajui aende wapi sasa. Waqala, na akasema kumwambia Mola wake, ay rabbi, e Mola wangu, inni, hakika yangu mimi nadimtu, nimejuta, najuta kabisa Mola wangu, ala masalati, kutokana na maombi yangu mimi niliyoomba kabisa kabisa. Wayad'u linsanu, Mwenyezi Mungu amezungumza haya katika sura Al-Isra. Mwenyezi Mungu anasema wayad'u linsanu, inafika wakati mwanadamu anaomba bishari duaahu bilkhairi, maombi yaliyokuwa na shari zaidi kuliko hata maombi ya kheri yeye mwenyewe hajui. Basi Musa qala, alisema kumwambia Mola wake akiwa yuko mlima, kwenye juu ya mlima kabisa, inni nadimtu ala masalati, kwa hakika nimejuta kutokana na ombi nilokuomba, kutokana na maombi nilokuomba Mola wangu, Rabbi, e Mola wangu, anta, Mola wangu, hivi wewe munajjia min makani, utaniokoa katika sehemu hii, alladhi ana fihi, ambayo mimi niko juu yake hapa. Qala lahu rasul malaikati, kiongozi wa gurupu lile la malaika wa mbingu ya pili alisema kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa we, isbir ala ma saalta, umeomba mwenyewe, subiri kwa yale ambayo umeyaomba. Faqalilun min kathiri ma raaita, ndo kwanza kabisa miskoli, ndo kwanza katika mengi uliyoona, ndo kwanza unaona manzo, hujaona lolote bado. Thumma amara malaikati as-samai athalitha, kisha Mwenyezi Mungu bado Anamuonyesha mtume wake ashakwambia huwezi jambo hili, lakini Musa ameng'ang'ania katika jambo hilo. Basi akaambiwa subiri, akaambiwa malaika wengine piteni. Malaika mbingu ya tatu anihbitu fa'taridu ala Musa, teremkeni chini kabisa, nendeni kwa Nabii Musa. Faaqbala, wakaelekea na malaika hao, ma la yuhsa adaduhum, idadi yao ambayo haihesabiki, ala alwani shatta, wakiwa nao pia vile vile na rangi tofauti. Alwanuhum alwanu kalahabi nari, rangi zao kama mvuto wa moto ulivyo ule, kama utakaa karibu basi binadamu anakuwa hana uhai tena. Lahum at-tasbihu wat-tahlil, nao pia vile vile wanaanza sauti za kumsabih Mwenyezi Mungu na kusema la ilaha illa Allah. Zajal, sauti zenyewe zinatoka kama radi vile. Wastadda fazu Musa alayhi salam, hapo ndo uga wa Musa ukazidi kabisa. Wasaa dhannuhu, fikra zake sasa zinakuja nyingine, sasa zinakuwa mbaya, sasa anamdhania sasa Mwenyezi Mungu vingine. Wayaisa min alhayati, na akakata tamaa kabisa kabisa kwamba katika sehemu ile atapona. Faqala lahu rasu lmalaikati, kiongozi wa gurupu la malaika mbingu ya tatu akasema kumwambia, yabna Imrana, ewe mtoto wa Imran, isbir, endelea kusubiri, hatta tara ma la tasbiru alayhi, mpaka kuna kitu utaona wewe ambavyo hutoweza kabisa kustahimili kwa mwili wako ulivyo, jinsi ya madini Mwenyezi Mungu alivyotengeneza hayawezi kustahimili kabisa katika vitu utakavyoona baadaye. Thumma auha Allahu taala, kisha Mwenyezi Mungu akapeleka wahai mwingine kabisa kwa malaika as-samai rabia, kwa mbingu ya nne, anihbitu ila Musa, na nyinyi teremkeni kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, bitasbihi, kwa kumsabih Mwenyezi Mungu kwa sana. Fahabatu, wakashuka chini, alwanuhum kalabi nari, rangi zao kama ule mwako wa moto unavyowaka. Wasairu khalqihim, na maumbile yao yote kabisa, kathalji, kama barafu vile unavyoona. Aswatuhum, sauti zao alia, zikiwa ziko juu kabisa, bitasbihi wa taqdisi, katika kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa yeye na kila aina ya dosari ambayo hanayo. Sauti zao hazifanani kabisa na malaika ambao wametangulia mbele. Hadha huwa Nabiyullahi Musa, huyo ndiye Nabii Allahu Musa ambaye anatufundisha kwa hakika, unapomwomba Mwenyezi Mungu katika maombi yote, kwa hakika kuwa makini kabisa katika maombi hayo. Nabii Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambiwa kwamba wewe hutoniona katika sehemu hii ya dunia, basi akang'ang'ania, Mwenyezi Mungu akamwonyesha katika vitu hivyo, na mwenyewe kabisa akastahimili kushinda. Na ikumbuka kabisa habari ya Nabii Allah Musa, idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, wakati tulipomtuma sisi kwenda kwa kiumbe Firaun kwa dalili za wazi. Fatawalla, kiumbe huyu alipofikiwa na Nabii Musa akajivuna kabisa birukunihi, kwa kile alichonacho katika wasaidizi, kwa kile alichonacho katika jamaa, yani anajikuta kwamba yeye pale Misri ni mwenyeji, kila kona ameweka uchumi kwa vitu vile, akaviangalia kabisa, akajivuna kwa vitu hivyo. Waqala sahirun au majnun, akasema huyu ni mchawi au maneno yake hayako sawa, ni mwenda wazimu. Alipotamka hivyo, fa akhadnahu wa junudahu, tukamchukua sisi kwa adhabu, na majeshi yake yote kabisa. Fanabadnahum fil yammi, tukamtupa katika bahari. Wa huwa mulim, na yeye huku akiwa anasema vibaya sana kwa makosa na vitendo alivyofanya yeye, analaumu sana. Wa fi Ali, na ikumbuka habari nyingine kabisa ya nabii wa Mwenyezi Mungu katika kabila la Ad, id arsalna alaihim riha alaqim, kabila hili Tulipelekea kabisa upepo ambao tasa hauna faida yoyote kabisa kabisa, hauna kheri. Labda pengine inakuja mvua, watu wapate mazao. Al-aqim, upepo ambao hauna kheri yoyote kabisa. Ma tadharu min shay'in atat alayhi, upepo huo haukuacha chochote katika kile ambacho umekiendea upepo huo, illa ja'alatu karramim, isipokuwa upepo uliufanya kitu hicho kama mchanga tu uliovurugwa. Wa fi Thamuda, na ikumbuka kabisa kabisa katika qaumu Thamud, idh qila lahum, wakati waliposema kuambiwa wao, tamattau hatta hin, subirini kidogo, stareheni mpaka muda wa baadaye kidogo. Fa'atau an amri rabbihim, wakwenda kinyume kabisa, wakatupa mpaka kutokana na amri ya Mola wao. Faakhadhathum saiqatu, wao wakachukuliwa na kimbunga kabisa, radi kali bila mvua. Wa hum yandhuruna, wenyewe wanaona kabisa kabisa na kufa kitu kile pale kinakuja. Fama stata'u min qiyamin, adhabu ilipokuja hawakuweza kabisa kabisa kusimama. Wama kanu muntasirin, na wala hawakuwa kabisa ni watu ambao wenye kunusuriwa. Wa qauma Nuhin min qabl, na taifa jingine watu nabii wa Allah Nuh kabla ya hawa, innahum kanu qauman fasiqina, hawa pia vile vile walikuwa ni watu ambao mafasiki waovu. Katika maana ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, ay bidalilin mahiri, tulimpeleka nabii wetu Musa kwa Firaun kwa dalili ambazo zinaonyesha kwamba hizi ni dalili za mtume. Atakapozitoa kapewa alama ya bakora, kapewa alama ya mkono kabisa kabisa, kapewa dalili nyingine, lakini fatawalla biruknihi, Firaun kabisa a'rada an dhalik, alipuuza kabisa katika jambo hilo. A'rada an alhaqi, alipuuza kabisa kabisa kutokana na haki aliyoelezewa na Nabii Musa, istikbaran wa inadan, kwa sababu ya kujivuna na kufanya jeuri, kwa sababu akitupa macho pembeni, pesa zipo, kitu cha kuweza kutumia nacho. Mara nyingi watu waliokuwa na vyao wanakuwa na jeuri kabisa kabisa kwenye maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuanza leo haya, kwa hakika ameanza tangu zamani. Fatawalla biruknihi ay fa'arada Fir'aun, akapuuza kabisa Firaun amma jaa bihi Musa min alhaqi almubin, kwa yale aliyokuja nayo Nabii Musa ya haki iliyokuwa wazi. Mwingine Ibn Zaidi akasema katika kutafsiri hiyo, fatawalla biruknihi ay bimajmu'ihi allati ma'ahu, kwa vile vikundi alivyokuwa navyo, alikusanya majeshi anayo, vitu vya kutumia anavyo, serikali yake yote ni yake yeye kabisa, serikali nzima usalama nao. Bimajmu'ihi, alijivuna kabisa kabisa, kwa sababu majeshi anayo, hafanyi lolote kabisa, ulinzi kila mahala. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa vitu hivyo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa nguvu zao walizokuwa nazo. Watu wengi wanakuwa wanajivuna kwa mali walizokuwa nazo. Na Firauni yeye fatawalla biruknihi ay a'rada bimajmu'ihi allati ma'ahu, amedharau utaji wa Mwenyezi Mungu, amedharau maneno ya Mola wake kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo, fedha na utawala, askari anao, majeshi anao, kila kitu anacho, apigwe na nani? Basi akajivuna kwa hayo. Waqala, na akasema sahirun au majnun, akasema kwamba huyu ni mchawi au mlazimu. Kwa lugha nyingine, huyu kwamba ni gaidi, anataka kuwasumbua wenzake. Fa akhadhnahu wa junudahu, Mwenyezi Mungu anasema katika tamko hilo, al Alqainahum, tuliwatumbukiza wao fil yammi, katika bahari pevu kabisa. Wa huwa mulim, ay wa huwa malum, anasema vibaya, kafirun, kwamba yeye ni kafiri, jahilun, fajirun, muanidun, sifa zote kwa hakika ni zake yeye, anazungumzwa vibaya. Na mambo haya kwa hakika usikadhani adhabu kama hizi zitamalizikia kwa Firauna tu. Fakullan akhadna bidhanbihi, Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja tunamkamata kwa namna za adhabu ambazo tunatambua sisi kwa mujibu wa makosa yake. Faminhum man khasafna bihi al-ardh, kuna wengine tuliwazamisha chini kabisa, tuliambia ardhi pasuka, akatumbukia chini, naye ni Karuna alayhi laana. Wa minhum man aghraqna, wengine tuliwazamisha baharini kabisa kabisa, na wengine man arsalna alayhim riha, kuna wengine tuliwapelekea upepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu kwa namna gani amchukue kwa mujibu wa makosa yake. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kuzipoteza hata pesa zako, anaweza kuanguza mahoteli yako kabisa, anaweza kuanguza maduka yako kabisa, anaileta shote kabisa kabisa, inaunguza hoteli nzima, wala hakuna chochote kabisa ambacho kinabakia. Akikuona kwamba kwa makosa uliyokuwa nayo ni bora ili akusumbue zaidi ni kukupotezea imani yako, basi Mwenyezi Mungu anafanya hivyo, na yeye anafanya kwa hikma yake kabisa, anakujua wapi akusumbue. Akikuona kwamba huyu kwa ugonjwa huyu atatumia pesa zake, na nitammiminia rehema ya kumponyesha huyu, basi nitampiga kona nyingine ambayo atajitambua zaidi huyu. Basi naam, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yeyote atambuaye majeshi ya Mola wake isipokuwa ni yeye mwenyewe. Vipi akukamate katika adhabu, anajua mwenyewe atakukamata kwa namna gani. Wakati mwingine hata kwenda kukosa pahala, Mwenyezi Mungu anatia kufuli, anapiga block kwamba usikubalike. Wakati mwingine hata kuanzisha biashara, kila unachokianzisha ni kwamba hakiendi, anakupiga block Allah jalla jalaluhu, wala yakhafu uqbahu, wala haogopi mwisho itakuwaje. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuendelea na darasa hii wiki ijayo, lakini kama tulivyotangulia, ma kana hadithan yuftara, habari hizi sio kwamba labda pauko pepaa zimekaliwa pahala watu wakakaa zikasuniwa, hapana. Imekuwa ni ibra liulil albab, kwa watu wenye akili zao, unakuwa ni mazingatio makubwa kabisa. Na wallahi alazim, kama utaizingatia Qur'an al-Karim, utaiweka kabisa kabisa mafunzo yake, sio maneno kawaida unasoma mdomoni moyoni yako, hapana, ukaweka kabisa kabisa katika moyo wako, wallahi alazim, lazima uone khawasi zake, matokeo yake katika ulimwengu huu. Haipiti hivi hivi, lazima Mwenyezi Mungu akuonyeshe mambo katika usingizi wako, utaona mambo hakika ya ajabu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.